Kabla ya kufungwa goli 5-1 na Yanga, nilisema Manula sidake, ikatoka amri kutoka kwa viongozi wa juu. Ni maneno ambayo amezungumza kocha wa makipa wa klabu ya Simba. Aliyekuwa kocha wa makipa wa klabu ya Simba anaitwa Daniel Cadena anakumbushia kilichotokea katika mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Yanga Novemba 5, 2023 ambapo Simba ilichapwa magoli 5-1. Anasema kipa Aishi Manula alicheza mchezo huu akiwa haipo fiti. Amesema hayo katika mahojiano ambayo alifanya na Rick Media, ambapo ameongeza na najua uwezo wa makipa wangu. Kabla ya mechi kocha mkuu huwa ananiuliza maoni yangu, lakini kabla ya kucheza na Yanga hakuniuliza, alitoa amri tu. Nikamfuata Manula na kumwambia hatakiwi kucheza kutokana na hali yake ya kiafya. Kilichotokea baada yake mechi, matokeo yakawa ni 5-1. Ni kocha wa makipa wa klabu ya Simba Sport Club ambaye ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo viongozi wa juu waliweza kutoa amri ili waweze kucheza ili kumchezesha Manula ambaye alikuwa amekaa takriban miezi 3 ndani akiwa ni majeruhi, lakini amri ilitoka juu kwa viongozi kwamba Manula inatakiwa acheze mechi hiyo ambayo matokeo yake yalitoka kwa Simba kufungwa goli 5-1. Amefungua kocha huyu kwamba katika zile goli tano ambazo zilifungwa na Yanga kuna baadhi ya viongozi ambao waliweza kuhusika kwa kuwa walitoa amri ambayo ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo yeye akawa hana jibu la kusema kwa kuwa viongozi ndio waliamua waweze kutoa amri hiyo kwamba inatakiwa wacheze, Manula acheze, ambaye japokuwa ni majeruhi ambaye amekaa kwa muda mrefu bila kucheza. Hivi ndivyo ambavyo kocha wa makipa wa klabu ya Simba ambavyo amefunguka jinsi gani ambavyo viongozi wa Simba walihusika kwenye zile goli 5-1 ambazo zilifungwa Novemba 5, 2023.